Karibu, naitwa johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunataka tujifunze siri kuu chafu nne au siri kuu nne za kutisha unazotakiwa kuzijua juu ya watu matajiri na waliofanikiwa sana hapa duniani, ili siri hizi uzijue na wewe uzifanyie kazi. Ni za kutisha, zinaogopesha na ni chafu muda mwingine, lakini ndo zile zile ambazo zimewafanya wale mafanikio yazidi kuandama na wazidi kuwa matajiri wakubwa sana hapa duniani. Kumbuka, yawezekana umefukuzwa kazi, Yawezekana umekata tamaa, yawezekana hujapata promotion kwa kazi unayoifanya na uko chini ya bosi fulani, au yawezekana umemchukia bosi wako, au muda mwingine biashara yako imefeli. Haijalishi umepata matatizo kiasi gani kwenye maisha yako, lakini leo nataka nikufundishe siri. Siri hizi ni za watu matajiri ambao wamefanikiwa sana. Ni siri, ni hatari, lakini na wewe anza kuziweka kwenye maisha yako. Usianze kulia, uondokane na kuchoka, uondokane na kuwalaumu mabosi wako, uondokane na kufeli kwenye maisha, uondokane na kukata tamaa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye na kitakusaidia kwamba lazima uelewe kuwa matajiri siku zote wanajihatarisha na wanapoteza. They take risk and lose. Mchukulie mfano Michael Jordan, mcheza kikapu maarufu namba 1 duniani. Yeye anakuambia alishamisi shoti nyingi sana ambazo zingeweza kuleta matokeo makubwa kwenye kikapu chake. Sasa lakini mbali na kufesi tatizo la kupoteza, yeye amekuja kuwa ni mtu bora kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hakati tamaa, hasikilizi maneno ya watu, haridhiki na kile kidogo anachokipata. Sasa na wewe ili uwe tajiri, ili uingie kwenye listi ya watu ambao ni mabosi na mabilionea hapa duniani, lazima uwe tayari kuteki riski, uwe tayari kuumia, uwe tayari kupoteza, uwe tayari kujihatarisha. Hapo ndio utafanikiwa. Lakini kitu cha pili kabisa ambacho nakushauri kizingatie, lazima uelewe kuwa waliofanikiwa hutaka kukata tamaa, lakini huwa wanajisemea kitu hichi kimoja kwamba fight for what you want because what you want won't fight for you. Kumbuka, lazima upiganie na upambane na kwa ajili ya kile kitu unachokihitaji kwenye maisha, kwa sababu kile kitu unachokihitaji ni kilemavu, hakina nguvu, hakiwezi kikakutafuta, hakiwezi kikakupambana kikupate, kwa sababu wewe ambaye ni mhitaji ndo lazima upambane. Ni kama vile vile kwenye mahusiano kwamba unapokuwa unateseka juu ya mpenzi fulani, yeye unakuta amerelax na hangaiki kwa sababu hana cha kupoteza. Kwa unapokuwa unatafuta mafanikio, mafanikio hayawezi muda mwingine yakawa na pressure kama wewe hutopambana, Kama hutopigana, kwa sababu yenyewe hayana cha kupoteza. Utajiri hauna cha kupoteza usipoupata, kwa sababu usipoupata utakufa maskini, utaenda kwa mtu mwingine ambaye anauhitaji. Kwa hiyo utajiri huwa unavutika kwa yule mtu ambaye anauhitaji kwa lazima, anayeutafuta kwa lazima, anayeulazimisha auvute uje kwenye maisha yake. Lakini ukiwa ni mtu ambaye amekaa, amerelax, hana pressure, yani hafocus kwenye kile kitu ambacho anakihitaji, basi na wenyewe utajitenga uendelee na maisha yake. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukielewe juu ya watu matajiri, na ni siri chafu lakini itakusaidia sana na wewe ufanikiwe, ni watu waliofanikiwa hukataliwa sana. Hii ni siri ambayo lazima uielewe kwamba people who are successful always get rejected. Wao hawaogopi kukataliwa. Unashangaa wanategemea kwanza kukataliwa, lakini pia wanaujua ukweli kwamba kukataliwa ni sehemu ya mafanikio yao. Lakini pia lazima wajitenge na mawazo ya watu hasi na watu finyu, kwa sababu wakizidi kuwavuta eti oh, wasinikatae, oh, wasini nini. Kumbuka, unaporuhusu kukaa karibu na watu wenye mawazo finyu, eti kwa sababu nikiwaweka mbali, nikiwakataa au wakinikataa itakuwaje? Kumbuka, wale watu hutoondoka nao maisha yako yote.
Kumbuka hao watu hawalishi familia yako. Kumbuka hao watu hawatosomesha watoto wako. Kumbuka hao watu hawatokukumbuka enzi za uzeeni mwako. Hauna focus, unaombaomba, umekuwa ni mzigo kwenye jamii. Sasa anza kutengeneza maisha yako na kujua kwamba kukataliwa au kuwakataa baadhi ya watu kwenye maisha ni kitu cha kawaida na usikiogope, kwa sababu bila hivyo utakufa maskini. Lakini cha nne cha kuzingatia ni kwamba waliofanikiwa siku zote hupata maumivu makuu mawili. Maumivu la kwanza kabisa ni maumivu ya nidhamu, kwa kuwa committed juu ya kile kitu. Kumbuka, ili ufanikiwe kunahitaji nidhamu ya kuwa na mwendelezo wa kile kitu unachokifanya, hata kama kinakutesa, hata kama kinakuchosha, hata kama kinakuumiza, lakini as long as umeweka imani kwamba kitaleta matokeo. Ni kweli ni maumivu, lakini maumivu ambayo mwisho wa mwisho atakuwa ni furaha. Lakini maumivu ya pili ni maumivu ya majuto. Maumivu ya majuto ni pale kwamba unahitaji ule bata mapema, uende disco, ule maisha, uenjoy maisha, ukatae kusave kwamba oh, ya nini, pesa ipo tu, pesa tumia pesa ikuzoee, pesa haijawahi kujaa, pesa. Ukiwa na principle mbovu juu ya pesa, ukawa na misemo ambayo ni hatari ya kusema oh, tumia pesa ikuzoee, pesa ipo tu bana, nisipotafuta pesa si nitakufa tu. Kumbuka utakufa maskini, lakini utakuwa unatia huruma. Sasa kwa nini utie huruma na wakati pesa inatakiwa uivute uwe tajiri, uishi maisha ya furaha? Ukiwa unaumwa iwe rahisi kupona, ukiwa ni mtu anahitaji msaada uwe tayari kusaidia. Sasa usiwe ni mtu ambaye unatia huruma, hata kutoa msaada huwezi ukasaidia kitu chochote. Utapoteza thamani, utadharaulika kila mahali na utakosa connection ya muhimu hapa duniani. Sasa ningeomba yazingatie haya mambo manne. Ni siri ambazo ni chafu, ni hatari, ni za kutisha, lakini zimewafanya mabilionea wazidi kuwa mabilionea zaidi, zimewafanya matajiri wazidi kuwa matajiri zaidi, kwa sababu zimewafanya wasiogope maumivu, wasiogope kukataliwa, wasikate tamaa na wasiogope kupoteza na kuhatarisha maisha yao. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mimi si mwingine, naitwa Kocha Johanessjohn. Ningependa sana usubscribe kwenye channel hii. Ningependa ushare sana kwa watu wengine. Ningependa watu waujue ukweli wa maisha halisi ya hapa duniani. Wasije kutia huruma na kufa maskini kwa sababu ya kushindwa kujua ukweli, ili ukweli uwaweke huru. Asante sana and see you on the next lesson.